ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Licha ya kupanga mikakati na mifumo mizuri ya uwezeshaji vijana wa halmashauri mbalimbali nchini, ila bado halmashauri zilizopo mkoa wa Kusini Unguja wamekasirishwa na vijana kutochangamkia fursa zinazojitokeza katika halmashauri hizi, ikiwemo uwezeshaji kiuchumi. Mkoa wa Kusini Unguja una halmashauri mbili, wilaya ya Kati na wilaya ya Kusini. Vijana hawa wametumia nafasi hii kuzitembelea halmashauri hizi na kuona namna fungu la vijana lililotengwa kwa ajili yao limetumika vipi.
Kama halmashauri hili mmelichukuliaje au mnalionaje au mmechukua maamuzi yepi ili kuwasaidia vijana wanaotoka katika wilaya ya Kusini?
Tumesikia mengi na tumejifunza mengi sana. Mimi ni muombe kitu kimoja tu mkurugenzi, kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi au vijana wowote ni sehemu ya kujifunza. Licha ya changamoto nyingi ambazo zimetokezea, aidha sometimes zimesababishwa na sisi vijana au baadhi ya viongozi wengine kutugonganisha.
Lakini cha kusikitisha, watendaji wa halmashauri hizi wanasema vijana wanashindwa kuzitumia fursa.
Miradi yao hiyo. Lakini cha kusikitisha na cha kushangaza kwamba wamekuwa wakipiga chenga sana, ushiriki wao kuja kufuatilia masuala ya mikopo umekuwa ni mdogo. Nikwambie kwamba katika bajeti hii ya mwaka 2019 2020 tulipanga mabaraza manne kuweza kuyasaidia, tukawapa maelekezo, lakini hadi hii leo ni mabaraza mawili pekee ambayo kwamba yameweza kufika katika halmashauri yetu hii kuja kufuatilia swala zima hilo la kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuendelesha biashara.
Zilizokuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba leo katika kikao hiki tuondoke kwa vijana wetu, nini tufanye? Fursa zipo nyingi, tuchangamkie. Tusikae mwisho wa siku tukaja tukaambiwa kwamba Chama cha Mapinduzi kilipanga 1, 2, 3 hatukutekeleza, kumbe tumetekeleza, lakini walengwa hawakuwa tayari kutekelezewa. Halmashauri wilaya ya Kusini tumejipanga vizuri, tuna nia nzuri ya kuweza kuwasaidia. Tunakuombeni sana vijana, muzichangamkie fursa hizo ili zikusaidieni nyinyi wenyewe, lakini mkisaidie na Chama cha Mapinduzi.
Hali hii imewashtua viongozi wa vijana wa UVCCM mkoa wa Kusini, akiwemo mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kusini Latifa Juakali, na kuona ni wakati sasa kuchangamkia fursa kuhakikisha wanazitumia ili kupunguza umaskini kupitia mabaraza ya vijana.
Tumeandaa hii ziara maalum ya kuja kushuka sasa katika ngazi zetu za halmashauri na kuona jinsi gani halmashauri wenzetu walivyojipanga na kujipambanua wakuja kutusaidia katika hiyo mifuko ya uwezeshaji ya vijana. Na sasa mimi rai yangu kwa vijana wenzetu, kama sisi tayari tulishashuka katika halmashauri kuja kuwahoji na kutupa na kutuambia mwelekeo wao. Sasa vijana naomba waichukue nafasi hii sasa wao kwa umoja wao, kwa vile tulishaandaa vikundi katika ngazi zetu mbalimbali ikiwemo katika ngazi za shehia, wawe mstari wa mbele katika kuifukuzia hii fursa ambayo sasa inakuja kuwalenga wao vijana moja kwa moja ili waweze kujiajiri wao makusudi.
Ziara hii ni moja ya sherehe za kutimia miaka 43 ya kuzaliwa chama cha CCM kilichozaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 1977. Sumaiya Simai, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.